Nilipokuwa nafanya maandalizi kuja huku, nilimjulisha pia kiongozi wetu Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli kwamba naenda kwenye swala Ijumaa. Sijamwambia naenda wapi, lakini nimwambia naenda msikitini. Moja kati ya jambo kubwa ambalo amenisisitiza nije kutoa salamu zake kwenu. Rais wetu Daktari John Pombe Magufuli anawasalimia sana. Na rais ameendelea kunitaka nije nitoe salamu za shukurani kwenu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Shehe wetu wa mkoa, rais wetu anawashukuru sana sana viongozi na waumini wa dini yetu ya Kiislamu. Mmoja anasema kwa namna moja au nyingine dini zote zilimuunga mkono sana rais kwenye uongozi wake katika kipindi cha miaka 5, lakini pia hata kwenye uchaguzi ulioisha juzi. Dini zote, Waislamu mkiwemo, mmefanya kazi kubwa ya kuhubiri amani, lakini kuliombea taifa hili liwe taifa kimbilio la watu wote waliopoteza amani kwenye nchi zao. Waislamu mmeshiriki sana kuwanasihi wa Tanzania wawe wavumilivu hata pale ambako wamekwazwa, ili kuweka mwendelezo mzuri wa nchi hii kuwa na amani. Na amani inatokana na uvumilivu. Jirani kakuchokoza, ukiwa mtulivu mambo yanaisha. Kwa hiyo kazi ile mlioifanya ya kuliombea taifa hili, kuwaombea viongozi wa taifa hili, kuwaombea wagombea wote walioomba kura kwa wananchi, waliogombea kwenye nafasi mbalimbali, leo hii kikwazo hicho ambacho maeneo mengine wanaishia kwenye migogoro mikubwa, Tanzania tumemaliza kwa usalama mkubwa.